Saseni, hope mko poa. Sasa leo nimesema chako ning'are. Bwana asinione tu nakaanga tufua kama ugali ya juzi. Ndio huyo mimi nikaanza kung'ara. Yenye nimevaa ni stocking na nilibuy huko Kenya, iko na joto, iko na fleece ndani kwa Perfect Shapewear, ndo atagu huko chini. Aya, nikachukua ko, siko uchi, sioko uchi, sio uchi. Nimevaa kitu, hiyo ni stocking ya watu inafanana na ngozi, kwendeni huko. Aya, nikavaa boots, nikavaa jacket, nikajiekelea. Sasa mnajua saizi siwezi endesha gari huku hivi kwa hii country juu sina driving license. Sasa Brian akasema kama wewe huwezi endesha gari, yeye anaendesha ya kazi gani? Twende tuchukue ndege, tuzunguke na ndege, kwani shida iko wapi? Tukasema haya, tukaenda kwa airport, ndio huyo sponyo anaingia amefurahi, naenda kukula pesa. Tukaingia huko hivyo kwa hiyo inaitwaje, huko hivyo penye mandege ziko, nikachagua napenda kadogo ka black, nikasema hii ndo naenda kuzunguka nayo. So tulikuwa tunaenda kutafuta chakula ya kukula jioni, dinner. Nikasema traffic ni mingi. Akasema hakuna haja tukae kwa traffic na wewe hujui kuendesha gari, utaboeka. Wacha tuende na nini? Ndege. Ndio sisi tukalipa, tukaingia kwa ndege, tukaanza kupuruka prrrr. Tukaanza, ni kuzuri nyi watu. Yani aka ndege unaingia mo ndani kanakaa kama nini, ndege ka chakalongo. Unajua chakalongo? Yani kanapuruka tu hivi polepole, unaweza dhani mnaweza anguka chini dakika moja, lakini inafanya kazi. Ndio sisi tukavuka traffic, tukapuruka mpaka huko hivyo downtown kwendako kukula seafood. Pesa ni tamu nyi watu. Pesa ni tamu. Sasa naombea kila mtu mpateko watu wa pesa, wapurusheko pia nyinyi kwenda kula dinner, msiende mkule kama mmekaa kwa traffic. Si unaona ndio mimi nishafika kwa restaurant na jidonjo. Kuweni na siku njema huko Kenya. Okay, bye.